Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bonus bilioni 1, ile bilioni ya kufuzu hajairudisha iko kwenye akaunti.
Kule tajiri atoka hata
Amemwambia itachukua siku ya dabi.
Lakini sababu pia Simba alishinda mchezo uliopita.
Sasa angalia aina ya goli Simba tunazoshinda, angalia goli Yanga anazoshinda, angalia pattern ya wachezaji, angalia movement ya goli, angalia mbinu za mwalimu. Umeelewa? Utakuja kuelewa Yanga kiasi gani ameinvest. Yanga kona sasa hivi Yanga apigi ndefu kama mjafuatilia labda niwasanue. Yanga kona anaanza chini. Ina maana kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unaokuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au kona au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu su kampa nani aniseti ya Uros hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja. Tuirudie Ally Kamwe. Hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa. Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kusalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwandishi utakiri jamani. Kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauno? Anatutambia. Shabalala kafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unataka Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi akipita shangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia MCHOME bado dabi. Shabalala akaniambia.
Uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia nakuta Shabalala kafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia MCHOME bado dabi.
Ukamwambia?
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania. Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi tusepe.
Dabi?
Tusepe.
Bwana shukrani.
Pamoja sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.